Hello guys, mambo vipi, mambo vipi my people, thank you so much wadau manzee. Mimi leo niko na haraka haraka. Nyi wadau, si mnaona niko wapi? Niko kwa gari bado. Manzee kimeumana. Nyamende anatafutwa vibaya sana. Okay, for me actually according to my analysis na ile video ambayo ilifanyika pale na Kokoto, manzee at some point I feel, nilifeel somehow kama mzazi nilifeel kidogo, so ilikuwa as in si ya kupendeza juu hakutegemea. Maybe anaweza ona maybe nilifanya vibaya kuleta makarao kwake, but on the other side pia mimi mnaona nilihandle kwanza, mimi nilihandle saa 6 kwake tukakuja saa 7 IC. Sasa unacheki mimi mpaka naambiwa itisha Uber hiyo masaa saa 7, wadau, unaitisha Uber tuende umse aenda akabambwe. So imekuwa ni tricky sana kwetu sisi. So story by the mahali imefika saa hii, Nyamende ndiye anatafutwa. Nyamende ndiye anatafuta. Huyu msichana amekuwa amepotea, hapatikani hata kidogo. So imekuwa ni ngumu, imekuwa ni vibaya, imekuwa yani wanatafuta kama saa hii nimeacha kwenye gari hapa, wako mapatrol huku juu ni nini nasoma location yenye simu yake inasoma ako huku, unajua na already tuko Western. Kumbe mdemu alijaribu kutorokea huku Western. CCTV footage inaonyesha ni Nyamende ameiba. So hakuna mahali imesemekana ni Kokoto aliiba. Hivyo ndio inafaa mjue. So CCTV inaonyeshana Nyamende si Kokoto. Unaona? So mtu ambaye anaona hakuna mahali Kokoto by the way amehusika, ni Nyamende amehusika kuguza hizo vitu, as in kuiba laptop and the money. Now sahii wanamfuatilia, kumfuatilia, wanajaribu juhudi juu chini venye watamshika. That's why wana work on that. Unacheki hii area ni kwanza ni mbovu kabisa. Hii area manzee, kuna wakora, kuna watu wengi sana hii area, unaona. So ile kitu na work on ni ati story yote ijulikane for sure, for sure, kila kitu ijulikane ndio tujue nani mwizi. Meanwhile, mimi sina cha kusema, mi ningoje tujue ni hizi vitu zitapatikanaje. Mwizi tushajua, si ati tujue nani mwizi. Mwizi tushajua ni Nyamende, hakuna mtu mwingine. And watu wana doubt sana, wanasema Kokoto, ati Kokoto alihusika. Inaweza kuwa ni ukweli Kokoto alihusika, ama inaweza kuwa ni uongo, kwa sababu pale tuliona Nyamende akimake call na tujui call alikuwa anaongea na nani ama alikuwa anasema nini. So wadau, tusubirie investigation ifanyike, msichana apatikane. Akipatikana yeye ndiye atapatiana information mzima mzima. Cha muhimu laptop ipatikane na aseme alikuwa na mission gani, kwa sababu sasa hivi nimewambia tu already tuko Western, tuko Western already, na ni kubaya, ni kubaya wadau. Unaona nani waliambush Kokoto saa 7 ya usiku, na mimi je, ilikuwa saa 6 natolewa manzee kejani. Hata nyinyi mliniona bila para manzee, na unajua hivi sijaipenda kukaa bila kofia, nilikuwa nakaa mtwenyo hii manzee, eh? Nimenyoa yote yote Jordan. Nimeona mkidiscuss hapo kwa comment venye ati nimenyoa Jordan, but iko tu sawa kwa sababu mimi ndio sijai watolea, eh? Sijai watolea ama mliona kipara au sio? But all in all the thing is let's pray hard, let's pray na tunajua Mungu atafungua njia, msichana atapatikana, atarudisha vitu za wenyewe na atakamatwa ikiwezekana. But meanwhile, mi naweza sema God above all, kwa sababu imekuwa si rahisi, si rahisi kukamata mtu. By the way, si rahisi kamata mtu ambaye ameiba, ni mjanja. Huyu msichana alikuwa na agenda, so inafaa ashikwe, asanitiziwe, aangaliwe ni mipango gani alikuwa nayo, aangaliwe ni mipango gani alikuwa nayo. Juu huyo ni thegi, huyo ni mwizi na anaweza kuwa kitu mbaya kabisa. Huyo hata chakula, by the way, hebu nikuambie, hiyo chakula zenye ziko kwa hiyo nyumba zote zinafaa zimwagwe. Na ndio nilisema mimi hata nikiwa hapa saa hii, Godfrey alikosea pia yeye, anaachaje mlango wazi? Unaachaje mlango wazi? Hata ukienda duka manzi, hata kama umeenda kutupa takataka, ina imagine ako second floor, hata kama unaenda kutupa takataka manzi, hebu achana na hizo vako kwanza, funga mlango manzi, funga mlango kwanza before to. Nairobi imejaa watu wabaya. Sasa ngori naangukia kila msee saa hii. Ah, noma manzi, ngori. Ngori.
Mi by then nilimwambia hata yeye alifanya makosa na hiyo sikumficha. Alifanya makosa kuacha mlango wazi juu kama angeacha hakuna kitu ingekuwa imeibiwa saa hii. Nyamende angekuja hapa mipango yake iaragane kabisa, yani iambulie patupu. But sasa ngori imepatikana already, vitu ndio hizo hazipatikani manze. Ah, Nyamende ananibo mimi. Ah, manze msitake jua.